Kwanza na niwashukuru wa Tanzania kwa ujumla na nimshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kutufikisha mpaka leo, na zaidi ni kwamba mabondia wote ambao wanataraji kushiriki katika pambano hili, nikianza na main card ambao tuna Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa, wote wameshawasili Songea, na mpaka sasa tunavyozungumza hali zao ni nzuri, afya nao ni nzuri, na hamna hata mmoja ambaye amenilalamikia kwamba pengine ana tatizo lolote ambalo litamfanya ashindwe kupanda ulingoni siku ya Jumamosi. Lakini kingine ni shukuru wadau mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwa namna moja au nyingine kuweza kutusapoti katika kufikia mpaka siku ya leo, na niseme tu kwamba Watanzania kwa namna moja au nyingine wakae tayari kushuhudia pambano kubwa, pambano zuri ambalo ni pambano la kihistoria na tumelileta katika mji wa kihistoria Songea. Na taarifa ninazo, watu wengi wameanza safari za kutoka maeneo mbalimbali kuja Songea, na kesho tutapima uzito pale katika viwanja vya soko kuu la Songea. Kwa hiyo kwa wakazi wa Songea na wale ambao watakuja wageni kwa ajili ya kushuhudia pambano hili, basi wajumuike nasi pale soko kuu la Songea ili kushuhudia wakipima uzito. Lakini leo tutapata nafasi ya kuwaona mabondia ili tujue hali zao, kwa sababu kuna watu walioko majumbani, kuna watu walioko katika mikoa mbalimbali hawajui hali za mabondia mpaka sasa zinaonekanaje na utayari wao. Kwa hiyo itakuwa ni face off ambao mabondia kwa mara ya kwanza wanakutana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia, na tunaendelea kuomba wadau mbalimbali waendelee kutusapoti ili kusudi tufanye maandalizi mazuri. Tunataka Songea katika uwanja pale wa Majimaji, tunataka tumetengeneza setup ya namna yake ambayo hakika mtu atakayefika pale atasema hili ni eneo ambalo limetengenezwa vizuri hasa na maalum kabisa kwa ajili ya mpambano mkubwa wenye hadhi ya namna hii. Na wakazi wa Songea nawashukuru, mpaka sasa wanaendelea kununua tiketi kwa wingi na pengine zikawa sold out. Kwa hiyo niseme tu waendelee kujitahidi kununua tiketi mapema na hasa za VIP. Niseme tu kwamba kwa idadi ambayo tumeweka ya VIP, tiketi saizi ni chache. Kwa kama mtu anahitaji kukaa eneo la VIP ili aone pambano vizuri, basi apate tiketi yake kabisa mapema katika vituo ambavyo tumekuwa tukivitangaza na vituo ambavyo kwa namna moja au nyingine vimekuwa vikiendelea kutangazwa kupitia hapo hapo kwenye TV yako ya Azam TV. Lakini baada ya kupata kwa ufupi hali inavyoendelea hapa Songea, pengine sasa nirejeshe kwa ndugu yetu Bi Zuberi ili atuongoze pengine kwa kile kinachofuata.
Asante sana promoter Suleiman Semunyu. Mimi nakuja kwako. Nataka uniambie, unipe jibu la swali hili moja kwa manufaa ya mtazamaji. Sababu zipi zimesababisha wewe ulete pambano hili hapa Songea?
Kwanza nataka kuonyesha nguvu ya mchezo wa masumbwi, yaani joto na ari na namna ambavyo wakazi wa Songea na maeneo jirani wamepokea. Hii inaashiria nguvu ya mchezo wa masumbwi. Kuna watu wengi, kuna wadau wengi ambao ukikutana nao wakizungumzia mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania wanachukua kama ni kitu ambacho ni cha kawaida kawaida, lakini ni kitu ambacho sasa kina nguvu kubwa Tanzania na kinahitaji wadau wakiwekee nguvu ili kusudi kiweze kusonga mbele na kuweka fedha au kuweka udhamini wao kwenye mchezo wa ngumi, basi bidhaa zao au huduma ambao wanaitoa itaweza kuwafikia wadau wengi kwa wakati mmoja kama ilivyo mchezo wa soka.
No, the weather is cool for.
It's cool for you.
Yeah, very good.
Okay. Your boxer is ready for this fight now?
We're ready. We are afraid the country where is hot, not where is cold. Where is hot?
For you?
If you were a professional boxer, coach, where is hot? Where is hot? Like Ghana, like all those places, it's bad because even when you punch 2, 3, 4 punch, you feel like your heart can't work.
That word, we better hear that word from his mouth.
Not when it's cold, we love it. Yeah. Yeah.
Ask him about the weather.
Okay.
How does he feel about the weather?
Alobi omoni ndenge nini Mupepe ya hour.
Ouais, c'est tout à fait normal parce que je viens aussi en RDC, là où j'ai laissé la saison sèche. Donc, c'est normal par rapport aux réalités, par rapport aux réalités de là et d'ici, et ça coïncide que nous sommes dans une même période.
So what he tried to say now when you come here, it's normally because like in Congo too, the season sense that there's the winter time. When you in Lubumbashi, Lubumbashi is worse than this one. This one is nothing. So it's good for him. The climate, we don't have problem because it's cold. We like it. We love it.
Okay, thank you very much.
Yes.
In his last fight, we told that he got injury. What the injury, and is he fit totally for the next fight?
Now his last fight in Namibia, he having injury for the legs.
From
You know, which legs?
which legs? Which legs? Yeah.
I'll show you. I'll show you. It was the right
Anchor.
leg. Look at me, right.
Oh, right legs. Okay.
This is leg, left.
Yeah. Inside.
I'm showing light. That is, don't worry, my brother. We are here for that. Don't worry. You know, you watch the fight. You watch the fight. We go for up to 7 rounds. We was beating the guy. All fans, you must check in YouTube. Last fight of Katompa in Namibia. Watch. Watch it. Watch it now. Not tomorrow. Even the team there, they must watch it. Last fight.
Donc, si je pourrais compléter par rapport au dire de mon coach, je pourrais tout simplement dire que ce sont des aléas ce sont des choses qui arrivent pour un boxeur professionnel. Alors, si j'ai arrêté les combats, ce n'était pas parce que j'avais vu que l'autre était supérieur à moi. Non. J'avais le contrôle des combats et j'ai dominé les combats. Parce que les coachs n'ont pas permis à ce que je puisse aller jusqu'au bout. Je devais arrêter en tant que boxeur professionnel et pour voir la prochaine occasion qui m'est là déjà offerte maintenant là, ce samedi, vous verrez un autre visage de Katompa.
So what he tried to say, he said, the injury was happening during the fight. And then because I'm his coach, I told him, no, let's not force. He wanted just to go. Let's not force. So, because tomorrow there is another day for us. And then I stopped the fight. And then, but he said, and we say it again, again, it must be another person, not Kidunda. That's what I say, not Kidunda. Shem, not him.
Thank you very much, Coach and Eric Katompa. You want to add some words?
Yeah, you want to add?
Bon, merci, je ne pouvais pas remettre le micro sans pour autant dire merci. Premièrement, à la maman présidente de Tanzanie. Merci à toutes les autorités de Tanzanie. Et merci au promoteur Selemani qui nous a reçus ici. Et puis merci beaucoup plus au chef traditionnel de Songea et tous les Tanzaniens, je vous aime beaucoup.
So what he said, he can't just close his mouth like this now or to talk much without to say thanks to, we say Rais of Tanzania, our mother, you know, is our mother.
Samia Suluhu, Samia.
He can't pass to say thanks to her. He can't pass to say thanks to everybody in Songea or in Tanzania. He can't pass to say again, to say about the promoter Samunyo.
Na autorité traditionnelle.
Not even forgot all the traditional people here in Songea who knows about Muti, everything, all here in Songea. So he said thank you. We said thanks to everybody fun here in Songea.
Merci pour l'accueil.
And then he said to you guys thanks for how guys you welcome him. You know, I say us, you welcome us here in Songea. You're so fantastic.
Mtazamaji, huyu anaitwa Junior Asoya, ni manager na kocha wa bondia Eric Katompa. Awali ameelezea matayarisho kwenye pambano la Jumamosi, amesema kwamba kijana wake yuko vizuri na yuko tayari kabisa kwa pambano hilo.
Na tukazungumzia kuhusu pambano lake lililopita ambalo alipigana na Namibia, hakumaliza, alipoteza kwa technical knockout. Akasema kijana wake alipata majeruhi ya mguu kwa ndani katika eneo hili la mguu kwa ndani. Eric Katompa alitaka aendelee na pambano amalize, lakini yeye akajua kwa sababu kuna kesho, hakuwa na haja ya kuhatarisha maisha ya bondia wake ulingoni, akaamua wastopishe pambano ili aelekeze nguvu kwenye matayarisho ya pambano lake dhidi ya Suleiman Kidunda. Ametoa shukrani kwa Watanzania kwa kumpokea vizuri bondia wake. Ametoa shukrani kwa wana Ruvuma, kwa promota Semunyu, hali kadhalika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na ameahidi mchezo mzuri kesho kutwa uwanja wa Majimaji Songea. Hii si ya kukosa, kupitia Azam Sports 1 HD Jumamosi, pambano hilo kali kabisa. Naam, ni wasa sasa kuelekea kwa bondia ambaye tumempa dhamana ya kupeperusha bendera yetu katika siku ya Jumamosi. Mbabe hapana shaka, Suleiman Kidunda mwenye medali za kutosha kabisa za ngumi za ridhaa kuanzia ubingwa wa taifa, lakini na michuano ya Commonwealth, All African Games, michuano ya majeshi na medali ya dhahabu. Mwalimu Mzonge Hassan, habari za jioni.
Nzuri sana.
Shika mic, nataka utuelezee namna ambavyo bondia wako amejiandaa kuelekea pambano hili, na baada hapo utampa mic naye awaambie Tanzania kiasi gani yuko tayari kwa ajili ya fight hiyo Jumamosi pale Majimaji Stadium.
Nashukuru sana na nashukuru Watanzania wote. Mimi Mzonge namshukuru pia, nina afya njema pamoja na mchezaji wangu au wachezaji wangu wote wako vizuri. Tumejiandaa vya kutosha. Naamini kwamba tutafanya vizuri. Mchezaji wangu hana matatizo na yuko vizuri, amepata training ya kutosha na yupo sawa sawa, wala hana wasiwasi. Naamini kwamba tutafanya vizuri na Watanzania watafurahi. Watanzania waje kwa wingi, wanasongea. Najua Watanzania wengine wako barabarani huko wanakuja kuona pambano zuri lililoandaliwa kumuona mbabe ni nani kati ya Katompa na Kidunda. Kwa hiyo Katompa tutampiga tu, awe ataka hataki, tutampiga, tuko vizuri, wala kuna shida.
Are you sure?
Yes, kwamba tutampiga, naamini kwa sababu tumetrain vya kutosha na tumeona jinsi alivyo, na sisi huwa tuogopagi kitu chochote.
Are you sure?
Tumetrain vya kutosha, hatuna uoga. Sisi yataka Katompa tutampiga, hataki Katompa tutampiga clean kabisa.
Are you sure? Are you sure?
Mwalimu wa Shimanga Eric Katompa anakuuliza una uhakika utampiga Katompa?
Did you watch the last fight?
Tuna uhakika wa kumpiga. Yani tuko vizuri, wala hakuna shida, wala tusumbui.
Did you watch the last fight? Did you watch the last fight?
Sawa, calm down.
Did you watch the last fight?
Calm down, calm down, calm down, please.
As you a coach, did you watch the last fight?
Calm down. Ask from this mic, ask you a question.
Did you watch?
He said he will beat your boxer. Now, take this mic.
Did you watch the last fight?
Take this mic, brother.
Did you watch the last fight, brother?
Yes, yes.
Did you watch the last fight from a boxer?
Calm down.
Did you watch it? Or you were sleeping when you was there in the corner?
Yes. Yeah, true.
I told you, I sent you a message. I think I sent it to the media here. I told you, even if in the hell, even in the heaven, we beat you guys.
No problem, no problem.
Watch and see.
Okay.
I told you that.
Hizi ni tambo baina ya makocha, tambo za makocha.
Watch it. We are here. We are here.
Hassan Mzonge anaweza akasimama hapa.
We are here.
Huyu ni bingwa wa zamani wa Tanzania kuanzia uzito wa super welter na middleweight, ni bingwa wa zamani wa Afrika, gold medalist All African Games.
We are here. We are here. We don't mind. We don't mind. We are here. We are here for that. We are here for that.
Na ule pia ni bondia wa zamani wanatambiana.
Watch that. We are here for that.
Sasa hatujamsikia mwenyewe.
Watch yourself.
Kaa chini, kaa chini Mzonge. Mzonge kaa chini.
You see yourself, Songea, you wearing a jacket.
Hatujamsikia mwenyewe. Umeweza kuona timu ya Kongo wameongea, wamemaliza.
Us, look at us. Fresh.
Imefika zamu ya timu ya Tanzania waongee, lakini timu ya Kongo haitaki timu ya Tanzania waongee.
Fresh.
Naam, bwana kwako sasa umeona? Umeona ilivyo? Wapi wa Tanzania? Uko tayari?
Kwanza napenda kushukuru Mungu, mimi kiafya niko safi kabisa, ila sema nataka kuwatoa wasiwasi tu wa Tanzania wenzangu kwamba Wakongo kuongea ni kawaida yao, umeona. Kwa hiyo msijali, msema kweli tasemeka pale katika ulingo. Mimi tu napenda kuwatoa wasiwasi, msio na wasiwasi, mimi bondia lenu niko vizuri. Tuombe Mungu Jumamosi tarehe 30 tukutane ulingoni, tutasema kweli kweli.
No, God is not going to come. You must train hard. No, God will not come.
Hayo maneno yao tu, hayo maneno yao tu, naona Wakongo wasimajua bwana kwa kuongea.
Train hard. Think God will come here when you didn't train?
Kwa hiyo msiwe na wasi, mimi sina maneno mengi ya kuongea.
Ah, you don't worry, Baba. Ain't the problem.
Nafikiri mtazamaji hapo umejaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine tambo za mabondia na makocha wao, hasa makocha wakiwa wanajionyesha kwamba wamejiandaa vipi. Lakini niwaambie tu kwamba wapinzani wa kutoka Malawi pia ambao kuna bondia Ismail Galiatano na George Mbonabucha wameshawasili, lakini kwa sababu shughuli hii kubwa ya leo, shughuli ambayo ilikuwa ikiwahusu mabondia hawa wawili ambao ni main fight, Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa, Ambao watagombea mkanda wa WBF kwa raundi au mizunguko 10. Kwa hiyo niseme tu mabondia wote ambao mmewasikia, tumewatangaza, wamejinadi, wote wameshawasili Songea, na tunaamini kwa namna moja au nyingine tutaijaza Songea, tutaujaza uwanja wa Majimaji ili tuoneshe nguvu ya kusini, tuonyeshe nguvu ya masumbwi. Lakini niseme tu mabondia wote wameshawasili, hata bondia Karim Mandonga kutoka Morogoro mmemuona, lakini pia kuna bondia Saidi Mkola, kuna bondia Habibu Pengo ameshawasili na wengineo wengi ambao kwa namna moja au nyingine, na wengine saizi jioni hii wakiwasili kwa ajili ya pambano hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama upo karibu na kituo cha tiketi, basi chukua tiketi yako mapema, hasa zile za VIP, kwa sababu siti tutakazokuwa nazo au viti tutakavyokuwa navyo ni kwa idadi ya namba, na ikifika idadi hiyo hatutaweza kuuza tiketi tena ya
Mimi 100% wanaonifuatilia mimi huwaga sio mwongeaji, mimi ni mtendaji, mfanyaji kazi. Na kama unanifuatilia mapambano yangu yote, mimi huwaga siongeaji. Kwa hiyo siwezi nikabishana na Wakongo kuongea, nitakopo kama naimba muziki. Kwa hiyo mimi ninachofanya, uje pale ulingoni uangalie kitu gani kinafanyika.
Umemsikia?
Nimemsikia bwana Kidunda.
Swali la nyongeza
Swali la nyongeza kwa mwalimu. Pengine tutarajia utofauti upi kwa Kidunda tofauti na ambavyo tumemzoea kwenye mapambano ambayo yamepita?
Aje kuona tu ulingoni.
anauliza hivi, tofauti gani watarajie wao wa Tanzania kwa Kidunda katika pambano linalokuja kulinganisha na kupigana na pambano lililopita?
Sahihi kwamba kitu cha kwanza tumetrain vya kutosha, na unajua mtu huwezi kumtrain mtu kulingana na mtu, unamtrain mtu kulingana na mchezaji jinsi anavyocheza. Kwa hiyo ina maana njooni wajitokezeni kwa wingi, muje hapo uwanja wa Majimaji, mtaona jinsi gani kwamba Kidunda ametrainiwa vipi. Kwa hiyo Kidunda yuko vizuri, ndio maana kuambia kwamba Katompa lazima tumpige. Yaani kila atakapokuja ndivyo tutakapompiga.
No, brother, it's not because we can be afraid about Kidunda. Kidunda is a baby. He's a baby here in Tanzania. He's a baby. You know what I mean? A baby is a baby. He knows what I'm talking about. Even his coach, he knows. You understand? He must learn. He's gonna funda. He's gonna, how is saying Swahili? How is saying Swahili when you wanna learn? He's gonna learn.
Mwanafunzi.
Yeah, mwanafunzi, he's gonna learn from the master. We're not joking. Guys, you think maybe we're playing game. We're not playing game, you know. I come mad. I fought the big boxer. My boxer, they fought the big boxer like Mwakinyo, like the people that are bigger than this guy. I have respect to him. He's a boxer. He's a friend. But when he comes for business, hey, he must hold on there. This is the top guy.
Kama mlivyomsikia mwalimu wa Katompa anasema Kidunda ni bondia mwanafunzi, hajakomaa kiasi cha kuweza kupigana na bondia wake, ni mzoefu. Anasema kutoka kwenye kambi yake ya mabondia wazuri ambao wapigana mabondia wengine wazuri barani Afrika akiwemo Mwakinyo. Kwa hivyo amemshusha Kidunda. Amesema Kidunda ni bondia mwanafunzi, yani bondia ile baby haimaanishi yoyote, kama ni bondia mdogo ambaye anakuwa. So anasema si level ya Katompa. Na Kidunda ameshasema hapa, amesema yeye si mtu wa chupi chupi, yeye ni mtu wa vitendo.
Sana. Ili uwe boxer lazima ujue kwanza mapigano. Kuna mapigano ya aina tatu. Mchezaji wa boxing ili awe boxer mzuri, kitu cha kwanza kuna mapigano ya masafa mafupi na kuna mapigano masafa kati, mapigano masafa marefu. Kwa hiyo boxer ambaye yuko timamu na yuko vizuri, lazima ujue kupigana masafa yote. Kwa hiyo alicheza naye kwa anacheza masafa mafupi anachezaje? Nikicheza masafa marefu anachezaje? Nikicheza masafa ya kati anachezaje? Kwa hiyo bado usicheza masafa mafupi yule akaamua kumpiga kichwa. Ndio maana game likaharibika. Lakini tutaona tena mabadiliko sasa hivi, yeye jinsi atakapokuja ndio ndivyo tutakapompiga. Kwamba tumetrain vya kutosha na mapigano yote tunajua mapigano yote ya aina tatu, wala tuna shida yoyote, tuko sawa sawa. Ndio maana narudia tena kumwambia.